10 tu.
Ndio.
Kwa hiyo wimbo tutamalizana nao pale mwishoni.
Huu mwaka
Message hii hapa hatari, back to back. Wimbo wa wimbo bwana, unaona vile unanivuruga.
Asije kuvuruga kama chips za mayai za Kenya.
Message hapa imetumwa. Message hapa imetumwa na wewe hapo mdau ambao unasikiliza Big City Breakfast kupitia 92.5 Mjini FM. Christopher Lisa, niko Dar es Salaam. Mimi kila baada ya bunge kupitisha budget, na mimi nasoma bajeti yangu ya familia na itapitishwa na watoto na mke wangu, maana da. Okay.
Safi sana.
Yeah.
Kwa watoto wanao wanafanya hivi. Leo tumeongeza bajeti ya kwenda likizo kwa asilimia 22.5. Safi sana.
Kuanzisha biashara ya pamoja na mume au mpenzi ni vizuri sana, lakini baadhi sio waaminifu. Nimepigwa sana matukio, sitaki kabisa kusikia. Bahati wa Kinondoni.
Do. Alafu jina lake ni Bahati.
Pole Bahati.
Anyway, so nikupe mfano Barbara.
Yeah.
Unajua kuna filamu moja hivi ambayo based on a true story kuhusiana na mtu ambaye alijifanya mwana intelijensia wa Uingereza. Hiyo ni miaka ya 70 hivi. Sawa? Kipindi kile wanapitia changamoto kati ya Ireland, Northern Ireland na wao Uingereza. Sasa huyu jamaa alikuwa anaaminisha watu kwamba yeye ni mwana usalama, au sio? Lakini ndio kazi yake ya pembeni. Lakini kazi yake ya hela baadaye ni kwamba alikuwa na lagai kina mama fulani hivi, anaangalia weakness yake iko wapi.
Ah, okay.
Unajua ile? Anajifanya mwana usalama. Kwa hiyo anajua kumsoma mtu na kumwingia na kumwaminisha kwamba anampenda kweli kweli, lakini lengo lake ni tapeli. Ni tapeli. Yaani, alafu yuko long game. Sio mtu anaanza leo na kesho. Anaanza na wewe, anaanza kama hakutaki, kama hakutaki, inaenda kwa
Kama wale wa Nigeria.
yeah, umekutana na
Ah, wewe mimi hapa. Mimi nimewezwa na Mhaya.
unasikia? Sasa nakwambia, yani mwisho wa siku huyu dada ambaye alikuja kufanya akamatwe, yani alikuwa anajuana na watu wako sehemu mbalimbali, ni mwanasheria. Akamwambia hebu mfuatilie kuhusu jamaa. Huyu jamaa hatuna historia kabisa, yani haijulikani yeye yuko wapi. Ngoja kwanza. Because huyu jamaa kama vile alikuwa anajaribu kumsoma kwamba yuko kweli, ni mkweli au na mke wake, si kama mimi ananitapela ananitumia. Huyu jamaa alikaa muda mrefu alitapeli hivyo long game. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu jamaa mpaka akamconvince, fungua biashara yako, anaishi kwenye ndoto yako wewe. Wewe unatamani sana kwenda Dubai, sio kwenda wapi na wapi. Ngoja humo humo ndani tutembee na ndoto yako. Kwa hiyo mwanamke anamwamini, ukafungua biashara pamoja, or either to sign. Unajua ile either to sign vibes. Kuna siku mwanamke anapata kwenye email, thank you for banking with us. Asante kwa kubanki na sisi, tunasikitika kuona unaondoka. Kuondoka, akaunti yake ilisafishwa. Phew. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo. Umemshirikisha mwenzako, hujamsoma vizuri, na yeye kumbe ni mtu ambaye ni mjanja, ametumia mwaka mzima kukukotu wewe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And then mwisho wa siku anaondoka na kila kitu.
Au anasubiri mmehaso mmehaso, sasa begi limekuwa kubwa, limejaa hela yani ya kutosha.
Yes.
Sasa mnaweza mkawa mnahangaika miaka mitano mingapi, sasa anachungulia hapa, sasa ndio penyewe hapa.
Ndio mavuno.
Mavuno, of course.
Divorce sasa inaanza, mambo ya divorce sijui nini, tugawane.
Hey, babe, I think we need to discuss this.
Yeah.
Mimi nina issue. Na naomba niiulize. Unajua kuna hii issue ya peer pressure, na wanawake mara nyingi huwa tunakuwa ni rahisi kujazwa na watu wanaotuzunguka. Mshawahi kufuatwa na marafiki kuambiwa kuhusu kwenda kutafuta bahati kutoka kwa kusafishiwa nyota?
Kutoka kwa wataalamu.
Ehe.
Hapana, hapana, mimi haijawahi kunitokea. Wamekuja na design nyingine. Peer pressure. Ehe, shows tukatafute madanga, wanakuja hivyo.
Okay.
Yes. Lakini yes, one thing ambayo, one principle that sisi hapa tuna employ is isolation. Sisi hapa utuoni.
Umeniambia hamtokagi.
Utuoni. Ukituona sisi tumekuheshimu sana. Lakini sisi tunatoka for kazi only.
Niliona ile wakati ule ulikuwa na ile club on Fridays.
Sisi tukitoka tuko kazini. Zaidi hapo unatukuta ofisini na sisi ofisi yetu iko nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo it's just usually ni mimi, Godfrey na watoto, yani ndio hivyo.
Na the point kwa umesema kwa hauna dada at home.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kila kitu
Ni sisi. Yani kuna namna sisi hata maisha yetu yanatufanya tuwe pamoja. Hata kazini asilimia 50, yani asipokuwepo Godfrey mimi siwezi kufanya kazi, isipokuwepo yeye hawezi kufanya kazi. Nyumbani watoto tunalea pamoja, kuna namna tunaishi maisha kama wanaishi sijui Waingereza fulani. Sisi mama, baba na watoto na mbwa.
Lakini inasaidia kuna namna
Na closed circuit.
Tuko very, very tight, lakini sasa ndio hivyo, hamna connection ya nje, ni sisi tu. Kwa hiyo hata changamoto ikija ni sisi tu watano.
Okay. Dr. Toyota, hujawahi kufuatwa kusafisha nyota au kufanya biashara yako iboom zaidi?
Kweli unajua Watu wakiona unafanikiwa hivyo ndo wana, au wakiona yani mtu lazima atakuja kushawishi bana, kuna mtaalamu hivi na hivi, lakini unajua sasa the way mtu ulivyo wewe mwenyewe, mimi mwenyewe niko modern kwanza, yani huyo naye anayekuja
Anatafuta gia.
Kwa waganga tena.
kiukweli kwanza hivyo vitu yeye anayekuja anakuambia hivyo yeye mwenyewe nadhani unajua kuna namna mtu ukijiweka na mtu anaweza akakuchukulia hivyo.
Kweli.
So lakini ukiwa unafanya vitu kisayansi kini vinaonekana vitu unajua eh? So mimi sijawahi kwa kweli kubahatika hivyo. Na unajua
Wife hajawahi kukwambia kuwa amefuatwa na marafiki zake labda?
sasa kama unavyosema, unajua kwenye biashara tuko pamoja, kwa hiyo hakuna siri kwenye biashara. Kwa hiyo kila kitu tuna discuss sisi hapo. Yaani kwanza tutakuwa na shaka. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa hakuna siri, na maana ni ngumu sana watu kuwateka wote wawili. Yeye anaweza
Mpaka siku unatoa carpet unagundua ilizi kibao. Jamani, hizi nini hizi?
Ndio utajua ujui.
Hizi nani hizi? Yaani hivi vitu hivi.
Yeah.
Ah, we ogopa.
Alafu wewe uko South Africa kutoka juzi ndio kwa Masonga Sangoma wenyewe. Original flavor.
Umekuja na mizizi.
OG.
Kuna formula naita sasa hivi unaenda unapewa formula na nani na sangoma.
Evans. Formula.
Hapana kabisa. Hivyo vitu ni vigumu kivimix hivyo.
Nilikuwa namuuliza kwamba hii issue ya masuala ya mganga kwenye masuala ya mpira bado inaendelea, ana taasisi yake.
Yako.
Hata mwanae anaenda kwenye kusajili kwenye club.
Yeah.
Akasema bwana sikiliza. Hiyo ilikuwa miaka 80 mwishoni, labda 90 mwanzoni. Sisi tukaachana Nigeria, tukaachana nao. Ameka you sure? Anasema kama ingekuwa ni kweli, mbona tulikuwa tushindi sasa huko kwenye ngazi za kubwa? Yaani ni kama
Ilo nalo neno.
Yaani World Cup wamchukui mbona?
inaishia humu humo tu. Amchukui, inakuwa kama vile bwana, tukaanza kuwekeza sasa kwa vijana, kuwekeza kwa connections, kuwekeza jinsi ya kufundisha, kuwekeza kwenye kufanya shule zikawa ni kawaida, kuweka michezo ya namna hiyo ambayo kuna usimamizi na scouting za kawaida.
Yani
Hivi ndio imekuja kujenga. Juzi nimeongea na mtu ambaye anataka kununua wachezaji, ana timu yake iko Spain. Kwa hiyo yani, kwa hiyo vitu hivi angwambie vipo, lakini ile imani ile
Havifanyi kazi vizuri.
Yeah.
ukibaki pale inaishia hapa.
Of course.
Kweli.
Wewe kama Kigoma tunaambiwa wao ni wataalam sana, lakini hamna timu ligi kuu.
Na nini?
Sasa kama ni wataalam basi siongekuwa au Tanga huko
Ni muhimu hivi vitu kuviongelea.
Asante.
Kweli.
hata Tanga huko Coastal sijui nini nini, lakini toka amechukua ubingwa ni lini? Huko si ndio kuna wataalam?
Mbona umetaja Kigoma na.
Au Nigeria?
Mbona hatujawahi kuona mganga tajiri?
Nasema Nigeria hakuna hicho kitu. Kwa hiyo watu ni psychology.
Sikia swali lake.
Hatujawahi kuona mganga tajiri.
Mganga hajigangi.
Subiri tumsikilize mdau hapa.
Kabisa, mtu ukifanya biashara na mwenzako inawezekana, na pia kushirikiana katika maisha ni jambo la msingi sana. Na pia mimi nina mfano.